Kusababisha ubaguzi kwa haraka kama dhana. Dhana, kudhania, na ndiyo inayobeba asilimia kubwa katika maisha ya mwanadamu. Ukweli huwa ni mara chache sana, na anayeutambua ukweli wako huenda ni mtu wako wa karibu sana, lakini yatakayezungumzwa nje ni maelfu na maelfu atakayeyazungumza ambayo hawana ukweli. Kwa hiyo ni nini kilichobebwa pale? Kilichobebwa pale ni dhana, kitu ambacho hauna uhakika nacho. Kwa hiyo tukatahadharishwa sana katika mwezi mtukufu wa Rajab ni kuhakikisha kama unaibeba dhana, ubebe dhana njema, dhana nzuri kwa waumini wenzako. Na dhana siku zote ndiyo ambayo inampeleka mwanadamu peponi. Watu wengi wataingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu si kwa ajili ya ukweli wao au si kwa ajili ya ibada zao. Wengi wao ni kwa sababu ya dhana nyingi na ni dhana njema walizokuwa nazo. Ndio maana tunasoma katika dua Kumail na inarudiwa kama mara mbili, maneno kwa sigha tofauti, ma hakadha dhannu bika, ma hakadha dhannu bika, yani hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamdhania vizuri. Na jingine, madhalika dhannu bika, madhalika dhannu bika, ni taabiri, ni lugha mbili katika dua Kumail. Unamdhania mema, unamdhania mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kumdhania hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuingiza katika pepo yake.
أرض الشام بالأيتام غصت.